Maoni mseto yamezidi kutolewa kuhusu miswada miwili ya mwaka 2025 ya marekebisho ya katiba iliyo mbele ya bunge la kitaifa na lile la seneti kuhusu uafikiaji wa kanuni ya uwakilishaji wa kijinsia.
Miswada hiyo miwili, miongoni mwa masuala mengine, inapendekeza kuafikiwa kwa kanuni ya thuluthi mbili ya uwakilishi wa kijinsia kupitia kubuniwa kwa nyadhifa maalum zitakazowezesha kuafikiwa kwa kanuni hiyo katika bunge.
Idadi ya nyadhifa hizo maalum itaamuliwa baada ya chaguzi kuu. Miaka 15 tangu Kenya ilipopata katiba mpya, swala la uafikiaji kanuni ya uwakilishi sawa wa kijinsia limekuwa donda ndugu. Vizingiti kama vile mila potofu na dhulma dhidi ya wanawake katika fani ya siasa vikiendelea kuhujumu juhudi hizi.
There's still discrimination on women, particularly violence against women, which hinders them in offering themselves for position of leadership. And this discussion on the laws to address how to achieve two-thirds gender rule will help us to address the issue of violence against women, youth, and people with disability.
Miswada miwili ya mwaka 2025 kuhusu marekebisho ya katiba iliyo kwenye bunge la kitaifa na lile la seneti, hata hivyo, inapania kuondoa vizingiti hivyo. Miswada hiyo inanuia kuhakikisha kwamba endapo wanachama wa mabunge yote mawili haujafikia kanuni hiyo, kutakuwa na wanachama zaidi maalum watakaoteuliwa kwa nyadhifa maalum ili kuhakikisha kwamba hakutakuwa na zaidi ya thuluthi mbili ya uwakilishi wa jinsia moja.
We wait for the date when the election is done and we see how many women we got as members of parliament. If the numbers do not meet the threshold in the constitution of the two-thirds gender principle, we then bring in the number of women that will be required to top up and give us the two-thirds gender principle.
My fear is if you say if we don't meet the number, we will then just nominate, top up. Then there'll be no incentive for women to go to elections. The public will say, okay, you wait for your top up. We will elect the men. I think we should change the law so that we reserve the 12 nominated slots exclusively to women.
Idadi ya nyadhifa hizo maalum itaamuliwa baada ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi mkuu. Aidha, mswada huo unapania kurekebisha katiba ili kutoa fursa ya kubuniwa kwa nyadhifa hizo maalum kwa ajili ya kutekeleza kanuni hiyo, ambapo pia angalau 5% ya wanachama katika nyadhifa za uteuzi au uchaguzi wanapaswa kuwa watu walio na ulemavu.
Members of parliament both in nomination and elective positions to be actually those members who have lived disability for longer than us having people living disability for maybe a shorter period of 5 to 10 years, because they don't understand the disability and the challenges that you go through.
To the two houses, since they are our representatives, us at the grassroots level to really like to be brought now the bills to us, understand it in the language that we can comprehend. For example, our national language is Swahili. If possible, the way we did it with the finance bill, looking at the Gen Zs, even break it down to the local languages.